Baba, nimekuja mbele zako, nasogea madhabahuni pako, maana sasa nimejua siri za ufalme wako. Ndio maana nimekuja, nimekuja, nimekuja Baba, univushe na kunitendea haya. Amen. Unaposikiliza, kuni ni kwa ajili ya kupika nini? Chakula ni kwa ajili ya kufanyaje? Ufunuo wake kwamba hautajitabisha kupata majibu. Ni nini maana yake? Yesu anasema mimi ndimi chakula cha kweli na uzima, na yeye alaye hataona. Kwa ukisha kula, chakula ni neno. Sema amina. Ni neno, na neno linaandaliwa. Maana yake ni kwamba katika neno ndio kunatokea majibu. Katika neno ndio kunatokea matokeo. Ndio maana kupitia neno kuna watu wanashinda vita. Kupitia neno kuna watu baraka zao zinakuja. Kupitia neno hawaogopi maadui tena. Wakati fulani niliwahi kuhubiri injili nikasema kuna injili unahubiri, unatamani hii injili uwapelekee wale wanakunywa pyua pale, uende ukaitupie pale, uende watakapoisikia hiyo injili watanyanyuka na madiaba yale wayapasue pasue, waimwage hiyo pyua. Hawataokota kuni. Bwana anasema hautaokota tena kuni. Yaani ukiondoka leo na huu ujumbe wa leo, yule ambaye kuna muogopa, Mungu amekwisha kumfanya kuwa mdogo zaidi. Hata angekuwa anatembea na kenge na fisi, hata angekuwa anatembea na ungo mchana mchana, nani akimwona mchana pita na ungo anaweza kupambana naye sasa hivi? Mungu wangu, ngoja nione hiyo. Ngoja, ngoja, ngoja. Haya, yote mikono. Yeah, asante, ulionyesha kidogo, maana yake ni kwamba una mashaka nayo. Sema amen. Kabla ya maombi, ni wangapi walikuwa wakiona kitu wanakiogopa hata ndani, wakiona kitu tu cha kutatanisha kinawashtua? Nyosha hivi. Yaani ghafla ukaona mjusi ukadondoka chini hivi, ukashindwa. Nani amewahi kukemea mjusi? Yaani umepita mjusi akaukemea. Nyosha bwana, acha mambo yako. Ehe, asante. Nani amewahi kukemea kipepeo? Kimekosea njia kikaingia ndani. Kipepeo. Nyosha. Raha sana. Ehe. Nani alipoona kitu kimeingia ndani cha maajabu maajabu tu alitamani hata ihame nyumba? Roho yako Mungu ana hivi ni roho anasema na roho Mungu anasema na roho yako. Sema amen. Ehe. Nani amewahi kumwaga chumvi hivi kwenye bati kwa sababu ya kuvunja kitu? Nyosha. Wengi. Yaani kimetokea kitu ndani ukasikia ukasema shindwa. Nyosha hivi. Wengi, wengi sana. Wengi. Sasa leo Mungu anakuwekea nguvu za ziada. Sema amen. Utageuza, yani hata kama angekuwa ana uchawi wa kiasi gani, hata angekuwa ametembea kiasi gani, leo wewe mwenyewe utashika mkono wake una. Sema amen. Sema napokea. Sema napokea. Sema napokea nguvu hii itokayo kwa damu ya Yesu, na wageuza maadui zangu na wateka na kuwanyang'anya hazina yangu yote. Akikanyaga kwako hana bahati. Nachokizungumza, akikanyaga kwako hana bahati. Roho anakuingiza, Roho Mtakatifu anakuingiza kwenye gym ya Roho Mtakatifu. Ukitoka huko unatoka ukiwa bouncer. Naomba ibada ya leo ikutoe hapo ukiwa bouncer. Ukitoka hapa umeshiba kiroho. Halafu hata wangetokea 10 na unawakamata kama unavyoshika kakuku Sema jamani, huyu mama anatunyanyasa, anajifanya ameokoka, kumbe ni mchawi, kumbe wamebanwa vizuri sawa sawa. Wasema jamani, huyu baba huyu mbona imekuwa balaa. Na leo kuna kitu kinageuka. Nasikia kukuambia kuna kitu kinageuka. Mpendwa, nakueleza kuna kitu kinageuka. Narudia kukuambia ndugu yangu, kuna kitu kinageuka.
Narudia.
Rudia.
Hata hawataokota kuni mashambani,
Hawataokota kuni mashambani,
wala hawatakata kuni msituni,
wala hawatakata kuni msituni.
maana watafanya mioto kwa silaha zile,
Watafanya mioto kwa silaha zile,
nao watawateka nyara waliowateka wao,
watawateka nyara waliowateka.
na kunyang'anya vitu vya watu waliowanyang'anya.
Ndio, ngoja nikwambie, kama anajivunia nyota yako, unaenda kuirudisha. Nisikike watu wanaojua wameshinda hiyo. Wale walioshinda wako wapi wale? Bwana anasemaje? Hakuna mtu anaenda kumteka mtu kama hana nguvu. Sema amina. Lazima ukamfunge kwanza yule ambaye unafanyaje?
Namteka.
Nani anaweza kuwa na andiko hilo kichwani? Nani anaweza kutusaidia kichwani ukalitamka hilo au katwa kukumbuka? Hayupo mtu hapa. Wasomaji wa Bible, kwamba ni nani anayeweza? Hauwezi kwenda kama huna nguvu. Na ndio maana kuna watu wanapokuwa wanapigana, kamaona mtu ni dhaifu, anasema anamuogopa, si ndio? Ukiwa dhaifu kama mtu anayepigana naye anakuzidi nguvu, unafanyaje? Unaogopa. Wengine ndio walijaliwa ndio wanakuwa wanapiga mkwara. Unamwambia mwache aje, mimi siogopi nyama, hata kwenye sambusa zimo. Aje, lakini moyo anajua hii ngoma nzito sitaweza. Mwache aje, siogopi. Alafu utakuja kuona kama anaogopa, badala ya kwenda mbele yeye anasema siogopi, mwambie aje. Mwambie aje, huko anatoka. Akienda mbele anasema wala msiamue. Huko anataka muamue. Sema amen. Ni nani anasikia roho ya kufuata adui alipoficha hazina zake? Kama kuna kitu kimefichwa leo ndio kinatoka. Hakuna mtu amepata andiko hiyo. Wakristo wa leo, wapendwa wangu, hakuna mtu anayeweza kwenda kumshika mtu bila kuwa kumfunga kwamba akachukua vitu vyake. Ukaenda kumshika mtu, huwezi kumshika mtu bila kumfunga kwanza ili uchukue vitu vyake. Na ili uweze kumfunga ni lazima uwe na nini? Na nguvu. Huwezi kumfunga kama hauna nguvu. Sasa mimi nataka nikwambie, tunaenda kuwafunga. Uko tayari? Uko tayari jamani? Na Delila alikuwa anamuuliza Samsoni ampe siri ya nguvu zake. Wewe nguvu zako ziko ni nini? Manake ni kitu cha ni maajabu. Ni maajabu. Wote tuna nguvu lakini zinazidiana. Ndio kuna mtu anaweza kupiga hata watu wangapi, au anaweza kubeba kitu kizito kupita kawaida. Sema amen. Ndio. Ngapi pale baba? Ngapi? Mathayo sura 12 mstari wa 29. Tusome. Kilichowachanganya Wafilisti ni ile nguvu waliokuwa nayo Samsoni. Wakimwambia Samsoni, Wafilisti kuja, akinyanyuka hivi kamba zimekatika. Kuna watu wamekufunga wakifikiri wamekuweza, wamefanya wakifikiri imekwisha. Bwana anakwenda kukunyanyua katikati ya macho yao. Hivi pa ngoma inanyanyuka. Soma.
Nasoma. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba
Awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nini?
ya mtu mwenye nguvu
Mwenye nguvu, na kuviteka vyombo vyake
na kuviteka vyombo vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu?
asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu?
Ndipo atakapoiteka nyumba yake.
Ndipo atakapoiteka nyumba yake. Piga makofi kweli. Piga makofi kwa yule ndugu wa Mungu pale alipo. Wewe usomi maandiko. Kwa nini usomi Biblia? Sema amina. Oda ya kwanza ni kweli ili atufanikishe, au alikuumiza kwa sababu alikuwa na nguvu. Sema amina. Ndio maana aliweza kuyumbisha maisha yako, aliweza kuyumbisha mipango yako, aliweza kuyumbisha ndoa yako, aliweza kuyumbisha elimu yako, aliweza kuyumbisha mafanikio yako. Akafanikiwa kwa namna moja au nyingine, akakufanya wewe kushuka chini. Sema amina. Kilichomfanya akafanikiwa ni kwa sababu alikuwa anayo nguvu. Sema amen. Alikuwa na nguvu, ndio maana aliweza kufanya miguu yako isiweze kutembea. Alikuwa na nguvu, ndio maana kupitia ile nguvu aliweza kukufanya wewe ulale kitandani muda wote, huwezi hata kuinuka. Alikuwa na nguvu, ndio maana aliweza kuwazuia wateja wasije kwenye biashara yako. Hata ulipojaribu kuwashawishi waje, bado hawakuona unachokifanya ni cha thamani. Alitumia nini? Nguvu. Unaweza kusema amen? Unaweza kusema amen? Alitumia nguvu. Na baada ya kutumia nguvu alikuacha wewe ukiwa hoi. Ndio maana anasema ni nani? Rudia hapo.
29. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga yule mwenye nguvu?
Ndio. Sasa kama huna nguvu utamfungaje? Wewe huna nguvu utamfungaje? Ndio maana nakwambia leo Mungu anakuingiza kwenye gym.
Jibu. Amen.
Anakuingiza kwenye mafunzo ya kivita.
Amen.
Yaani hapa uko kwenye mafunzo ya kivita. Hii ni kambi ya jeshi katika ulimwengu wa roho. Ayayayayayaya. Biblia inasema asema Bwana wa majeshi. Kama Bwana wa majeshi ni Yesu Kristo, wewe ni jeshi lake wewe. Nataka kusikia watu wanasema amina. Sasa jeshini hakunaka hivi. Nyuma yake ukasema hivi, nasikia kichomi hapa, utapigwa mweleko wewe. Ukasema nyuma yake ukasema hivi. Umesemaje? Yes. Watu wale kusema hivi, jamani mimi nitieni moyo. Moyo jeshini. Hapa ni silaha begani? Wa. Nyuma geuka. Wa. Twende mbele. Kwa mwendo wa pole tembea. Sema amen. Sema amen. Nasikia kwenda kupiga hizo kambi za nani? Anasikia kwenda kuwasha moto? Sema amina. Sio hivi jamani, mimi najua jana mambo yamekuwa magumu sana kiasi cha kwamba hata nashindwa. Sasa ni mwanajeshi au ndio Bwana ametuingiza huko. Biblia inasema asema Bwana. Kama jeshi ni nani sasa? Wewe ndio jeshi. Yeye ndio Bwana wa majeshi, Yesu Kristo. Wewe ni mwanajeshi katika ulimwengu wa roho. Hey, sema amina. Hatuogopi wala hatukati tamaa. Lazima tulete ushindi kwenye taifa la ufalme wa Mungu. Kwa sababu tunaenda, kuna watu wanapokea muujiza leo. Huyu baba ana mtoto wake. Ni mtoto wako alisema, njoo. Njoo. Ana mtoto wake. Hii ni mara ya ngapi umekuja? Anaumwa. Anaumwa. Na mimi nasikiaga kutangaza vita kwa roho kama hizo. Nasikia hivi, yani nasikia moyoni kwangu kuna tokota mapigano.
Nasikia yani hapa ugomvi wa leo, kareti za leo zinaenda kumaliza hiyo kesi. Hivi ni nani amebeba chuma katika ulimwengu wa roho? Ameingia kwenye mapambano. Umeingia kwenye jimu ya ulimwengu wa roho. Au uko dhaifu? Muulize jirani yako, uko dhaifu kweli? Haupo dhaifu. Okay. Anaumwa. Anaumwa nini? Yuko wapi? Nimemwona ametoka. Okay. Sema anasumbuliwa na nini?
Kwa kweli mtoto wangu alikuwa, mimi nilikuwa nafanya kazi hapa Arusha. Kazi nikapangiwa Mbeya. Baadaye kukaa Mbeya miaka 4, nikaona bora nihamishe familia yangu niweze kuishi nayo kule kule Mbeya.
Ndio.
Baada ya kuja kule, huko walikuwa wanasoma English medium. Walipokuja kule Mbeya, nikawapeleka tena shule hizo hizo. Lakini sasa ufundishaji wa huku naona ni tofauti na kule. Sasa wakawa kule wanaongea ongea Kiingereza nini, wakatokea kufanya vitu vya ajabu, wakamteka ufahamu wake.
Mtoto wako.
Mtoto wangu akawa anabweka kama, akawa analia kama mbuzi.
Analia kama mbuzi.
Yaani akipanda kwenye daladala akipiga ukunga, mpaka watu wanakimbia wanaondoka kwenye gari wanamwacha yeye mwenyewe. Anasema nyie ndio mimi hivi nilivyo. Hiyo ikaenda ikaenda, yani akawa anatokewa vitu vya ajabu ajabu, mara anaugua hiki, anatokea hiki. Sasa mara mwisho tena akashikwa na kutoenda haja ndogo, akakaa kama siku 17.
Hapati haja ndogo. Siku 17 maana yake ni wiki mbili, wiki tatu kasoro, si ndio?
Ndio. Nikatokea hapo nikahangaika, nimeenda kwa waganga vibaya sana.
Umetembea kwa waganga.
Kwa waganga nimeenda sana, yani naomba Mungu.
Wala usiseme.
Basi tu nikatoka huko, wengine anasema huko Waislamu huko, kama mchungaji baba anavyosema kurusha
Machumvi.
mara mchanga, unaambiwa hivyo na watu na watu unapoenda kwa waganga wa wenyeji hapo.
Waganga wapiga ramli.
Sasa hiyo kidogo nikaenda kwa mganga mmoja akaniambia sasa mpeleke, nikaona huyo ana shida, hebu mpeleke hospitalini kwanza akavutwe mkojo alafu ndio nitaendelea naye.
Mganga huyo, mganga ameona ngoma nzito.
Nikaona huyo hapana hata nisaidia huyo. Nikaachana naye. Kwa nikaendelea hivyo hivyo, mara kweli hospitalini wakamvuta mkojo akaendelea vizuri. Akapelekwa hata hospitalini wakati mwingine kufanyiwa operation ya matensos hospitali ya Mbeya. Hiyo tensos alivyofanyiwa akaanza kula, alivyoanza kula ikawa ni shida kwanza kula. Ikashindikana hivyo hivyo hivyo, akaanza kula kwa shida. Sasa alivyoanza kula choo ikawa haitoki. Akawa hajisaidii kabisa. Hapa ninavyoongea ana miezi 8 hajui chooni. Lakini ukimwona ni mzima kabisa.
Miezi 8.
Yaani hajisaidii kabisa. Tunaishi naye ndani humo humo lakini anakula. Yaani ukimnyima chakula anaweza hata akalia. Nimeshahangaika na makanisa. Nimeenda kwa Nguruma ya Upako, wapi, kutana sehemu nyingine unaenda kwa sijui nayo, kuna mwingine anaitwa sijui Samau Parapanda, sijui wapi. Yaani ateseka hivi.
Mpaka kote huko.
Ndio kuna mtu kanielekeza hapa, nikasema ngoja huku huku. Na mimi sasa hapa naona kama nimeshaanza.
Yeah, uko wapi wewe umeshangaa? Huyu miezi mingapi jamani? Hajaenda toilet. Sikiliza dunia inavyo nane. Alikuwa na muda mrefu hajapata choo. Sijui ni kwa ni nani, sijui toka wapi, eh? Alitoka Kisongo. Yes. Alichukua muda mrefu bila kujisaidia. Alipotoka kwenye maombi akataka kujisaidia kwenye gari. Pipe ime oh! Anapona. Hii ngoma inaisha. Sema amen. Lakini tafakari. Miezi 8. Unaishi, yani unakula tu chakula kinakaa huko. Na kama wengine wamepokea, atamwachaje huyu? Huyu mtoto ana dhambi gani? Kuna binti yule alikuwa Tatizo la kujisaidia, yani unajua duniani mko na mapigo mbalimbali. Mwingine anamfunga mtu asipate haja, mwingine anamwambia itoke mfululizo bila taarifa. Mnakumbuka yule binti aliyekuwa anapatwa haja ndogo bila kujua? Wameenda mpaka Moshi wakataka kumuingizia vyuma, sijui wafanyeje, mama yake akasema hapana. Akamleta hapa, tumemaliza kuomba, nikamwambia akatoe pampers huko ukae salama, hakuna kitu kama hicho tena. Sasa fikiria. Fikiria. Miezi 8 mtu ana tatizo. Kaa pale kwenye kile kiti pale, nakuja kwako baadaye. Yaani kama ulikuwa hivi hivi, unaambiwa chini, chini, lala, kula udongo. Sasa unageuka hivi, unageuka hivi, anakuamrisha tu hivi, unafanya pyu, alafu unafanya pyu, alafu namwambia sasa leo mimi kichwa naipasua saa hii. Upako ni wako, unaubeba unauacha. Anapona, nimeona majibu, anapokea. Wow. Geuza awe nani? Geuza, tupilia mbali. Sema amina. Tupilia wapi?
Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.